Tarehe 24 mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam Mzizima Dabi. Ni tukisema kwamba kama Simba atashinda ndio nafasi yake ya kwanza. Tarehe 23 Yanga dhidi ya Mashujaa. Mechi hizi mnazizungumziaje?
Mechi ngumu. Mechi ngumu, lakini Azam wana shida. Azam hawana mwendelezo. Azam wanapiga slip, wako pale pale kama gari iliyokwama. Azam ni gari iliyokwama inapiga slip. Review inazungusha tairi tu, inazungusha tairi, inarusha tope tu. Sasa hicho ndio kitu ambacho naweza nikaona Simba wanaweza kuwa na morali kuliko Azam. Azam hawaeleweki sasa hivi. Anaweza kashinda asubuhi akafungwa jioni. Na sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mtindo wa timu aliyotengeneza Mwalimu Rachid Taoussi. Ni kocha ambaye anatengeneza timu inashambulia kizamani, traditional attacks. Anapenda ishambulie kupitia pembeni mawinga. Idinado, Jibril Sila. Sasa wapinzani wakiwa wanazuia nafasi za wale mawinga wao kukimbia kimbia, timu inapoteza ubunifu wa mashambulizi. Sasa wakati wao wanapambana kule, mkipiga nyuma mipira mabeki wao mnawapa wakati mgumu. Ndicho ambacho kinawasumbua Azam. Na ukiangalia kocha hana mabadiliko yote zaidi ya kutaka wao mawinga wakimbie. Hata kama hawaendi, yeye anataka kulazimisha wacheze. Ndio kitu ambacho kinawapa tabu Azam. Ni tactical tweaks. Yeah, tactical tweaks ndio inawapa tabu Azam. Nataka kushambulia kupitia pembeni, upate hizo nafasi za pembeni, matokeo yake washambuliaji wako wanabaki kama watumwa katikati ya uwanja. Ndicho kinachosumbua Azam. Kwa hiyo sioni kama hawatakuwa na mabadiliko kuona kutoa mechi ngumu dhidi ya Simba. Sioni hivyo. Watageuka watumwa tena.
Watageuka
Watumwa kama watakwenda kucheza hivi bila mabadiliko. Watageuka watumwa.
Inaonekana kuwa Azam wana wachezaji wengi wamewasajili kutoka nje ambao wana experience ya kucheza mashindano kama haya na ligi kama hii. Unasemaje watageuka kuwa watumwa dhidi ya Simba?
Kuwa na wachezaji kutoka nje, kutoka ndani, kama hawachezi kwa faida ya timu, bado wachezaji wanakuwa hawana msaada kwenye timu. Kwa sababu timu kuwa na wachezaji wazuri sio kupata timu nzuri. Timu nzuri inajengwa na nidhamu ya namna wachezaji wapinzani wanavyocheza na nyinyi mnavyocheza kwa faida yenu ili kupata ushindi mbele ya wapinzani. Azam ndo wanayo mapungufu. Ndio ninachokiona kwa Azam. Ndio ninachokiona.
Fadlu Davids ni kocha ambaye ana muumini wa kutumia mifumo ya kucheza mpira sana katikati ya uwanja. Rachid Taoussi anatumia wingers. Tutaona mechi ni aina gani siku hiyo ya tarehe 24 ambayo unahisi ni mechi itakuwa ni aina gani licha ya kuwa ndo dabi ya pili kwa ukubwa kwa Tanzania?
Matumizi ya nyakati, kwa sababu kama wewe unataka kutumia mawinga na ukapata mpira ukafanya kwa usahihi itakusaidia. Kama unatumia mawinga upate nafasi ya mawinga wako kucheza itakupa ugumu.
Kwa hiyo anayetumia midfield akipata nafasi sahihi itakuwa ni rahisi kwake.
Kwa sababu faida yoyote ni ile nafasi inayokusogeza karibu na goli la mpinzani. Kama hutoipata unafungaje goli? Kama utaipata itakupa faida. Ndio kitu ambacho nadhani kinaweza kikatokea kwa hizi timu zote mbili.
Unaona resi ya ubingwa imezidi kuwa ngumu, unatabiri mtu anaweza kuchukua ubingwa kwa pointi moja au ikabaki hivi hivi jinsi tunavyoenda kwenye ligi, anaongoza anashuka, anaongoza anashuka?
Hapana, ubingwa wa ligi yetu anaweza kuchukua mtu kwa pointi 4 mpaka 5.
Kwa nini unasema hivi?
Ushindani nauona bado, mechi ziko nyingi na timu bado hazichezi vile ambavyo tunaona. Nadhani iko hivyo. Nadhani iko hivyo.
Simba wenyewe anajinasibu kuwa ubaya ubwela msimu huu.
Hapana, bado mapema kusema ubaya ubwela, bado mapema sana. Kwa safu ya ushambuliaji kama imepakwa utomvu. Bado. Sababu safu ya ushambuliaji ya Simba kama imepakwa utomvu inanata. Kwa hiyo kusema ushambuliaji mechi itakuwa nyepesi kwa hii safu ya ushambuliaji iliyopakwa utomvu, bado naona Young Africans wana nguvu.
Mimi Mkalaboko nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema na mchana mwema.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Sana.
Uba TV, excellence is our signature.